Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa neema ya afya na kunijalia kuwa katika jiji la Mwanza kwa muda wa ziara ya muda wa siku 3. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu Waislamu, leo nitazungumzia kadari ya Mungu. Watu wengi wanashindwa kutofautisha kadari na utashi wa mwanadamu kaamua kuchagua lipi. Na wengi wanafikiri Mungu hutoa kwa mtu anayefanya ibada sana, au mtu anayefanya ibada sana ndio ana haki ya kuwa maskini. Nisikilize kwa makini. Nasema haya kwanza, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sisi tunaotembea. Tunatembea nchi nyingi, wengine za Afrika, nchi za Kiarabu na Ulaya, na tuna jamaa zetu nchi zote hizo. Tuna jamaa zetu nchi zote hizo. Lakini niseme ukweli wa Mwenyezi Mungu, Tanzania Mungu katujalia kuwa na viongozi waadilifu wanaojitahidi kufanya angalau uadilifu. Sisemi kwamba 100% viongozi wa Tanzania ni wa kweli au wacha Mungu. Ucha Mungu anajua ni Mungu na wao. Lakini tunazungumza mambo yanayoonekana. Leo nitaizungumzia Zanzibar, nitaizungumzia na Tanzania bara. Rais Samia Suluhu Hassan kwa kweli bila kuficha ni kiongozi anayekubalika, na katika viongozi watakaoshinda kwa kishindo na bila umwagikaji wa damu ni Rais Samia Suluhu Hassan. Na nitaeleza sababu za msingi. Sababu ya kwanza ni rais mvumilivu sana. Ni rais mstamilivu, mvumilivu sana. Na ukienda mbali zaidi, rais, tukumbuke Samia wakati anaichukua serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia hakufanya kampeni, hakujiandaa kwamba atakuwa rais, hakujiandaa atafanya hivi wala vile. Kwa sababu rais unapoanza kampeni, kura za maoni, umeshafanya maandalizi kwamba mimi nikipata nchi nitafanya hivi, waziri wangu ni huyu, waziri mkuu ni huyu. Lakini Rais Samia Suluhu amepata urais baada tu ya kuwa amefariki rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Pombe John Magufuli. Kwa ni rais aliyeweza kuingia katika kiti cha urais bila yeye mwenyewe kutegemea wala kutarajia. Lakini kuonesha kwamba alhamdulillah Tanzania ina hazina ya viongozi. Na kwa kweli leo nataka niwaambie ukweli wa Tanzania. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema mnaweza mkalipenda jambo likawa na shari ndani yake, na mkalichukia jambo likawa na kheri ndani yake. Mungu umpa amtakaye na humnyima amtakaye. Mungu humuinua amtakaye yeye na humshusha amtakaye. Nazungumza kiimani, kiuhalisia na kiukweli. Mungu anasema hivyo. Sasa Mungu kapenda kumuinua Rais Samia Suluhu, na Mungu amemuona ni kiongozi mwenye uwezo mkubwa wa kufanya kazi na kuwatumikia Tanzania. Jambo la kwanza la kuonesha Samia ni kiongozi na ana uwezo, achilia mbali kuwa ni mwanamke, kinachoongoza ni busara, sio wanawake, ni busara, maandalizi, hekima, kutokuwa binafsi, kutokuwa mlafi na mchoyo. Na hizi sifa Samia Suluhu Hassan anazo. Kitendo cha kuwatoa watu waliokuwa ndani magerezani, ni wazi Samia hahitaji matatizo na mtu. Ni wazi Samia hahitaji matatizo na mtu. Samia angelikuwa ni mtu wa hovyo, angesema sitoi kibali cha kuwapa vyama vya upinzani. Mnajua, sikilizeni, hata wanaposema kwamba kwani kampeni si katiba, kuweka mikutano ni katiba, ni katiba, lakini rais anaweza akavunja. Utamfanya nini sasa? Utamfanya nini? Na anasema mkutano ukiwekwa popote, kamata weka ndani. Wajua mtacha. Lakini kuonyesha Rais Samia ni kiongozi mwenye busara, ameingia madarakani, korona imewavuruga watu, Marais wazoefu duniani wamechanganyikiwa. Wallahi Waislamu. Samia akasema pole pole. Pole pole. Akamwambia kwanza itabidi tufanye chanjo ya corona. Watu wakatoa maneno ya kashfa sana, akamwambia chanjo tutachanja tu. Anaitaka achanje, asiyetaka aache. Mungu akajalia, watu wakasema maneno waliyosema, watu wakachanja ambao wengine hawakuchanja. Maisha yanaendelea, watu wote ni wazima, na Mungu akajalia corona ikawa imepita. Ni kiongozi mwenye uwezo. Rais Samia Suluhu ameingia, amepangua. Ilikuwa ni wakati mgumu sana, mgumu sana. Vyama vya upinzani hakuna aliyekuwa anaweza kufanya mkutano na kusema o wala u. Leo wapinzani wanajimwaga nchi nzima, wanasema wanayoweza nchi nzima. Ukienda kule kaka yangu Mbeya Mwabukusi, yeye unajua nilimshangaa sana juzi. Unajua kuna vitu unaweza ukafanya ukaonekana wewe mtu wa ajabu. Alikuwa anasema kwamba atafanya maandamano kupinga masuala ya bandari. Sasa mimi nikajiuliza, huyu kweli ni msomi? Mwabukusi ni msomi. Kama mtu ana masters ya sheria ni msomi. Huwezi kumsema sio msomi. Lazima tuseme ukweli, ni msomi. Lakini ni msomi ambaye amekosa kitu kimoja tu. Mwabukusi ana uwezo mkubwa sana wa kufikiri. Ana uwezo mkubwa wa kuzungumza. Nasema ukweli kaka yangu Mwabukusi, mimi ni ndugu yako wa pale Mbeya, lakini nakwambia ukweli kaka yangu, umekosa Mwabukusi busara na hekima. Mungu angekupa busara na hekima Mwabukusi, aisee ungekuwa mbali sana. Wallahi kama ungekuwa mbali sana. Achana na miemko ya kuona eti watu pale Mbeya wanakushangilia. Mbeya sio nchi, Mbeya ni mkoa. Swala la bandari limefanywa la kinchi. Unakwenda kuburuza mtoto Mdude, huyo mtoto mdogo ambaye hata hajui chochote huyo. Yeye anachotaka Mdude ni miemko. Ndio anakwenda kukuburuza. Wewe mwanasheria mzima, lawyer, una masters ya sheria. Kwa kweli mimi saa nyingine huwa nashangaa sana hata haya mambo ya wasomi wa hii nchi yetu. Kwa hiyo nataka nizungumzie Samia Suluhu Hassan ni mtu wa namna gani? Ni mama mmoja mkweli na mchapakazi. Na wallahi nakuapieni, nimekaa kiti hiki, niko jiji la Mwanza. Nimejaribu kufanya utafiti Mwanza, 95% Samia anakubalika. 95% Samia anakubalika. Nimefanya vipi utafiti? Nimekuwa kila nikikuta kijiwe naweza kuuliza katika kijiwe cha watu 20, watu 17 wote wanasema Samia anafaa. Nimejaribu kuwahoji mama ntilie, mama lishe kule Mwaloni, 75% 80% wanasema anafaa. Ni mama mwenye huruma, ametufungulia nchi, nchi inakwenda. Kwa nataka niseme na mimi kama kiongozi wa kidini wa kiroho, mhubiri wa dini, mhubiri mkongwe Sheikh Mwaipopo, nazungumza wazi bila chenga, Samia ni kiongozi na Samia tutegemee kwamba atafanya mambo makubwa na atashinda kwa kishindo. Tuende kule Zanzibar. Ndugu zangu Zanzibar, mimi nataka nikuelezeni, acheni siasa za kulazimisha kutoka pasipokuwa na njia. Yaani nataka mtokee hata kwenye ukuta. Ukutani huwezi ukatokea. Ndio siasa za Zanzibar. Na tatizo ni hilo. Hawataki watu kuelezwa ukweli. Ukiambia jamii ukweli na kuona kama wewe ni adui. Ndugu zangu, tuseme ukweli wa Mwenyezi Mungu. Hussein Ali, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ni kijana mwenye uwezo mkubwa sana na ana uchungu wa Zanzibar na anataka kuiletea maendeleo ya kweli. Sasa mtu wa namna hiyo ambaye niangalia uwanja wa mpira alivyotengeneza, nilikuwa naangalia kwenye YouTube moja, ametengeneza uwanja wa kisasa. Nimeangalia mabarabara kule Pemba, nilikuwa huko hata mwaka jana. Nimeangalia pale Zanzibar anavyoplan kutengeneza mabarabara, ma flyover. Nimeangalia namna gani anataka kuleta maendeleo makubwa kabisa Zanzibar. Mimi ningewaomba Wazanzibari kabla hawajaingia kwenye uchaguzi wakae watathmini, wasitoke pasipokuwa na mlango. Usilazimishe kutokea kwenye ukuta, huwezi kutoka ukutani. Wangetafuta mlango wakatoka. Hussein Mwinyi mpeni support. Kwanza ni kijana ambaye wallahi billahi nakwambia kweli, ni kijana ambaye kwanza ni mtu mpole, mkweli, mchapakazi ambaye ana uchungu na taifa kama vile baba yake alivyokuwa Mzee Mwinyi, mzee wa Luksa. Na nafikiri na huyu kijana rais wa Zanzibar, ndugu yetu kijana huyu, sio mzee, ndio maana namuita kijana, sio kwamba namdharau, ni mkubwa anaweza kuwa kwangu, lakini ni bado kijana na ana nguvu za kuweza kuitumikia Zanzibar. Mimi ningeomba Wazanzibari msapotini sana huyu mtu. Nakwambieni kweli, na haya maneno yangu huwa hayaendi bure. Mimi sizungumzi kwa kukurupuka kuropoka. Mtakuja kujilaumu siku za usoni. Hussein Mwinyi ni rais mwenye uwezo mkubwa wa kufikiri. Nimeona mahospitali namna gani alivyotengeneza. Nimeona mashule anavyotengeneza ya kisasa ya gorofa. Alafu nimesikia mtu mmoja mwanasiasa asema, oh, kwani sisi tunataka magorofa, shule magorofa? Wewe una akili kweli? Mwanasiasa mzima unasema mtaki shule za gorofa, unataka shule za nini? Anapojenga za gorofa ina maana ana economy ile ardhi. Wangejenga shule kwenda hivi, baada ya miaka 30 mbele Zanzibar itakuwa hiyo, itakuwa na watu chungu mzima. Ndio maana rais wa Zanzibar anasema tuweke paka flyover. Huwezi ukaweka ukaanza kutatua tatizo limeshajitokeza. Kwa hiyo ana defense matatizo Hussein Mwinyi. Nakwambia ni kweli. Nilimsikia mpinzani mmoja kule Zanzibar anasema, oh, sisi tuna haja ya magorofa, ya shule za magorofa. Sasa wewe una haja ya nini? Kama wewe mpinzani hutaki kujali elimu, unafikiri utajali nini? Utajali nini sasa? Ina maana wewe sio mpinzani, ni mtu wa ajabu, wa ovyo. Ni mtu wa ajabu. Kama mwenzako anaboresha elimu, na elimu ndio misingi ya dini, hata dini zetu zimetaka tusome. Mtu anaboresha elimu, unasema wewe ubabaike na magorofa, shule za magorofa. Unataka aweke nini bwana mkubwa? Haya. Sasa hapa ndipo penye shida yetu sisi wa Tanzania. Huwa msifuni mtu akiwa hai. Msifuni mtu akiwa hai ili kumpa ile motisha, aone kweli mchango wangu unathaminiwa na ndugu zangu wa Tanzania. Kwa hiyo Hussein Mwinyi anafanya kazi. Hivi angalia hospitali, niliona amejenga Pemba hospitali. Nimeona hospitali anajenga kila wilaya ya Zanzibar. Jamani, mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Yaani kama ni mimi ndio ningekuwa Mzanzibari, ningewashauri Wazanzibari wapinzani wasiweke hata rais. Kwa sababu lengo sio CCM iondoke. Lazima tuwezane kweli. Lengo ni watu wafanye, walete maendeleo. Hiyo CCM ndio bado Mungu anaitaka. Mungu siku akiikataa itaondoka tu. Lazima tuwe kweli. Siku Mungu akisema CCM out, inaondoka. Wala haiwezi ikawepo. Lakini ukiona ipo, ina maana Mungu ametaka iwepo. Hey, Mungu ametaka iwepo. Mungu ametaka iwepo. Na hoja ya kusema kwamba wewe aliiba kula, hakuiba kula yeye kwani Hussein anahesabu kula? Rais hahesabu kula. Wanahesabu kula ni watu wengine, wanatangazwa tu basi. Wanahesabu kula watu wengine, wanaojumuisha kula watu wengine, wanaomtangaza ni watu wengine. Sio yeye anajitangaza. Rais huwa hajitangazi. Kwani hakuna rais anaweza kapindua serikali alafu baadaye akaleta maendeleo kuliko rais aliyechaguliwa? Kwa sio hoja hiyo ya msingi. Hizi zote ni hoja dhaifu. Kwa hiyo Rais Hussein Mwinyi ni rais wa kuiga na ni wa mfano. Yaani unamuona kabisa kwamba huyu kiongozi anataka kubadilisha Zanzibar. Haya, kuna mmoja alikuwa anasema, na yeye yuko kwenye serikali hiyo ya mseto ya Umoja wa Kitaifa, yeye yuko upinzani. Lakini ndani ya upinzani kuna makamu wa rais wa kwanza. Alafu huyo ina maana makamu wa rais wa kwanza, jambo lolote linalofanywa na serikali ya mapinduzi anakaa rais wa serikali ya mapinduzi ambaye ni Hussein Mwinyi, anakaa makamu wa kwanza na makamu wa pili, wote wanakaa wanakubaliana, ili ni jambo la kimaendeleo ya serikali yetu ya Zanzibar, sio suala la kisiasa. Mimi nitabaki na CCM wangu na wewe ACT wako na ukafu wako au Chadema wako, lakini hapa kama rais najadili masuala ya Wazanzibari. Mimi nazungumza bila chenga, kwa sababu watu wengi wanaogopa kulaniwa au kutukanwa. Wewe mshenzi wewe, wewe ukitaka tukana, lakini ukweli utabaki kwa ukweli. Unaposema Rais Hussein Mwinyi fisadi au serikali yake na ufisadi, na nyinyi mnaye makamu mle, na nyinyi mnaye makamu. Ili angesema serikali ya kifisadi, makamu ajiuzuru kwanza, Akae pembeni, sasa ndio atupe madongo kule. Lakini anaposema yeye ni fisadi, na yeye ni sehemu ya tatizo, kumbe itakuwa na yeye itakuwa ni sehemu ya tatizo. Kwa mimi ningewaomba ndugu zangu Wazanzibari, Zanzibar amani ipo, ni kisiwa kizuri. Mimi wala sina sababu, wala siko huko sijui kwenye Unguja, wala siko huko. Mtu asinichukie bure. Na wala asinione kwamba mimi napiga debe. Mimi niko Mwanza huko bara huko. Lakini mema Hussein Mwinyi tunaona Zanzibar. Ukienda kule Pemba kuna vijana wadogo sasa hivi ni wabunge kule Pemba. Wengine wawakilishi wako Pemba. Wallahi kwa kweli tuache unafiki. Kuna vijana wako kule wanafanya kazi. Kuna vijana wako kule wanafanya kazi, wanaheshimu mashehe, wanaheshimu dini, wanaheshimu wenzi wao. Sasa wewe ukiwa hutaki hata yote yanayofanyika, unalazimisha tu lazima mbunge uwe wewe au lazima uwakilishi wewe. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Hakiwezekani. Kwa ndugu zangu Wazanzibari, mimi ningewaomba sana, kaeni mtafakari kwa umakini. Mtachukua muda wenu mkubwa sana katika malumbano na mapambano yasiyokuwa hata na mantiki yoyote, hata na maana yoyote. Msisubiri mtu akafa au akaondoka ndio mkaanza kumwagia sifa. Kama vile Jakaya. Jakaya wakati anafanya kazi zake watu wengi walimbeza. Lakini nataka nikwambieni, na Mungu ni shahidi, kama mnaichezea serikali ya Samia Suluhu Hassan wa Tanzania, Wazanzibari mkacheza na serikali ya Hussein Mwinyi, kwa kweli hao watu wakishaondoka, kama mmeshindwa kujipanga kutengeneza nchi, sababu nchi haijengwi na mtu mmoja, lazima tukubaliane tuwe kitu kimoja, tuondoe tofauti zetu, chuki zetu, nchi ipate amani ili Tanzania isonge mbele. Tutake tusitake, huu ndio ukweli. Na nizungumze hili neno la mwisho. Watu wengi wanapozungumza hili wananiambia wewe muongo. Bahati nzuri tumetembea dunia tumeiona. Hebu nionyesheni, watu wanasema hakuna kisiwa watu wake maskini. Acheni maneno ya uongo, mnakalilishwa. Kuna watu wengi hawatembei. Samahani kwa kutumia lugha, sisemi watu wa Zanzibar wote hawatembei. Wazanzibari ndio watu wa kwanza kuondoka kwenda nje ya nchi. Kwa historia za nchi, ni watu wa Zanzibar na watu wa Tanga, ndio watu na watu wa Tabora, ndio watu wa kwanza kuondoka Tanzania kwenda nje kuiona dunia. Huu ni ukweli. Wazanzibari wengi wametembea huko duniani, wengi. Sizungumzi kwa husuda au kwa uongo, wengi. Nimekwenda duniani nimekuta Wazanzibari. Lakini nachotaka nikuulizeni hivi, kwa jinsi mlivyotembea, semeni tu ukweli wa Mungu. Kwa nchi za Afrika mnasema hakuna kisiwa watu wake maskini. Hivyo maneno mnasema ni ya kweli? Tena Zanzibar iko mbali sana. Zanzibar iko mbali mno kimaendeleo, mbali mno. Tutaona kisiwa jirani tu hapa cha Komoro hapa. Komoro hapa. Mimi nilikuwa mwaka huu miezi kama 6 iliyopita nilikuwa Komoro. Komoro hapo mimi nilikuwa. Hakuna Mkomoro anayekula milo mitatu, ana uhakika wa kula milo mitatu. Wakomoro asilimia wanaokula milo mitatu Komoro ni asilimia 10 tu. Wengine wote watakula mlo mmoja. Komoro hapo. Wakomoro asilimia kubwa sana. Kila mmoja familia ya mtoto mmoja lazima mtu mmoja awe nje. Kila nyumba moja ya Mkomoro lazima pawe na mtu mmoja yuko Ulaya. Haya. Sasa biashara gani? Ili anapopata kule anarusha kadola 100 kila mwezi, kana support ile familia. Huu ni ukweli. Wakomoro wakija Zanzibar ndio Marekani yao. Wakija Dar es Salaam ndio Paris yao. Huu ndio ukweli. Kile si kisiwa. Mbona watu wake maskini kuliko mchezo? Madagascar nimefika Antananarivo. Nacho ni kisiwa kile. Watu wamechoka, watu wote meno nje. Zanzibar ukifika ni Ulaya. Ukifika Antananarivo, ukifika Komoro, kwambia mimi nilitoka Zanzibar. Wallahi mtu anatamani hata umbebe umpeleke Zanzibar. Komoro. Sasa tunaposema haya mambo kwamba hakuna kisiwa maskini ni maneno ya uongo. Komoro sio kisiwa maskini. Sio Komoro. Zanzibar sio kisiwa maskini. Zanzibar inakwenda kasi mno kimaendeleo. Tena iko mbio mno. Watu wana maendeleo makubwa makubwa sana. Ukisema kwamba sijui angekuwepo nani, angekuwepo, lakini sasa hayupo. Hayupo. Na kwa uhuru wa kusema, uhuru wa kwenda unakotaka, uhuru wa kuabudu, Na kwa peni kwa dini ya Mwenyezi Mungu, Tanzania ni nchi ya kwanza kwenda uhuru. Mimi nimekaa bwana, usiniambie Kenya hamna uhuru wote. Uganda ndio kabisa, usiseme nchi ya kijeshi. Rwanda ndio kabisa, Uganda ndio kabisa, Kongo ndio balaa. Wanauana kila siku Wakongomani. Sio wanauawa na wao, Wakongo hawauani bwana. Wakongo wameenda kuuawa na wazungu ili wawaibie mali zao Wakongomani. Kwa nini uongo hilo? Jambo liko wazi. Hata ukilinganisha kuna mtu mmoja anasema mbona Warabuni? Shehe, wewe umekaa Warabuni. Unajua maisha ya Warabuni? Mimi nimekaa Warabuni huko. Nimekaa Warabuni, utalinganisha maisha ya Warabuni na maisha ya Zanzibar? Au maisha ya Warabuni na maisha ya Dar es Salaam? Dar es Salaam tuko peponi. Zanzibar ni neema tupu. Maisha ya Warabuni kama huna kazi wewe utaishi vipi? Lakini leo mtu Zanzibar anaweza kuwa hana kazi akatoka akaenda kwenye kahawa, akamwona mtu anaomba bwana nisaidie hata 200 anampa. Warabuni unaweza ukaishi namna hiyo. Unaweza ukaishi hivyo Ulaya au Warabuni. Maisha ya Zanzibar ni maisha mazuri na viongozi ni wazuri na wana utu. Wewe Zanzibar unaweza ukaingia ukamkuta unaambiwa huyu bwana ni jenerali wa jeshi, kanali. Wallahi kavaa kanzu tu ya kawaida, yuko simple tu. Unaambiwa huyu mbunge, huyu waziri, huyu makamu wa, yani yuko simple. Yuko simple, na unasali naye msikitini na mnapeana naye mikono na unapanda unatoa hutuba, unaeleza maneno na kiongozi wa kiserikali yuko pale anasikitika. Nenda Warabuni ukasubutu. Tueleze ukweli, kama tunasema uongo semeni. Nenda Warabuni ukaombe maiki useme nataka nizungumze. Watakuuliza umepewa kibali na Wizara ya Dini, unazungumza nini mpaka tukijue? Na ukienda nje na pale unakamatwa. Yaani nakuelezeni maneno ya kweli, sio ya uongo. Wazanzibari wengi mko Warabuni, kama nasema uongo semeni Mwaipopo muongo. Warabuni huwezi kutoa wallahi. Kuna nchi moja ya Kiarabu sihitaji, jamaa yangu yuko pale, anaambia Sheikh Mwaipopo, hii nchi tuliyopo hata kwenda gym kufanya mazoezi ukienda lazima uwe na kibali. Umepewa kibali cha kwenda gym kufanya mazoezi. Labda hivi sasa wao wameacha. Miaka miwili nyuma ilikuwa hivyo, jamaa yangu ananiambia. Anasema jamaa yangu hapo mwenyewe amekwenda kufanya mazoezi, amekuja kukamatwa, kahojiwa. Unafanya mazoezi wewe kama nani? Unataka mazoezi ukimaliza uende wapi? Wewe ni terrorist gaidi, ngaja pingu, tuende kwa maelezo. Tanzania hatuna hayo, Zanzibar hakuna hayo mambo, Tanganyika hakuna hayo mambo, watu wanajifanyia wanavyotaka. Nikitaka mkutano wa dini nafunga hapo vyombo, ninasema maneno ya Mungu mpaka ninachoka. Kwa nataka niseme ukweli wa Mwenyezi Mungu. Zanzibar, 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 Tanzania, Tanzania, Tanzania. Mungu amejalia kupata viongozi wenye busara, wenye maarifa, wenye akili. Ama swala la udini, swala la udini ndani ya serikali ya elimu, lazima tuseme ukweli. Unabaki nalo wewe kama wewe kiongozi. Mimi Mwaipopo nilikuwa kiongozi, itakuwa mimi mwenyewe mdini, au wewe bwana Peter ukiwa kiongozi utakuwa mdini, lakini hukuagizwa na serikali. Na ndio maana utaona Zanzibar wako askari wa Kristo na wako Waislamu. Hapa bara wako Waislamu na wako wa Kristo. Na wakiingia kwenye kazi hakuna kuulizana wewe Mohamed, wewe Abdalla, wewe John. Hakuna hilo. Ila kama una mambo yako ya udini ya kuhujumu watu kwa ajili ya dini, ni wewe, na ukibainika utawajibika wewe kama wewe. Kwa ndugu zangu, nchi yetu ni nzuri, Zanzibar ni nzuri, na kwa dunia ya leo hakuna nchi itakaa wazawa watupu. Hata Maka na Madina wapo wageni. Hata kwa dunia ya leo mtu asiwadanganye. Hata hapa Dar es Salaam hapa Dar es Salaam kuna makabila manne lazima yawepo, kama vinginevyo daa yote itaparalyze. Wallahi, na hapa na Mungu ni shahidi. Hapa Dar es Salaam kama hakuna Mpemba, kama hakuna Mkinga, kama hakuna Mchaga, kama hakuna mtu wa Kigoma, Dar es Salaam haipo. Kibiashara, kivyovyote haipo. Huu ndio kweli. Makabila manne lazima yawepo hapa, ndio kichecheo cha uchumi wa jiji la Dar es Salaam na hasa Kariakoo. Mzalamu yuko wapi pale Kariakoo? Yupo? Hayupo. Mwenye Dar es Salaam yake. Mdengereko yuko hapo? Hayupo. Mwenye pwani yake. Kwa lazima tunaposema vitu tuviangalie. Ukienda Nairobi, Nairobi kama sio wa Somalia ipo Nairobi tena. Uchumi wetu unaputika. Nairobi ni makazi ya Masai. Nionyeshe Masai tajiri pale yuko wapi?
Nairobi kama sio Msomali, kama sio Mkikuyu, sio Nairobi. Kwa hiyo watu waelewe, mwingiliano wa watu ndio unaoleta maendeleo. Wanakudanganyeni huko visiwani uongo, mwingiliano wa watu ndio unaleta maendeleo. Heshima yako utabaki unalinda wewe mwenyewe. Ukifeli kulinda heshima yako basi umefeli. Kwa ndugu zangu, mimi nimependa leo niseme ili kwamba Rais Samia Suluhu na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wabunge wa Zanzibar na wawakilishi wa Zanzibar, mimi binafsi nimeridhishwa sana utendaji kazi wao. Wana uwezo mkubwa wa kufanya kazi na lazima tuwape support. Tusio watu wenye kisokolo kunyo, wenye roho mbaya. Unataka usifiwe, nisifiwe mimi tu Mwaipopo, wenzangu wakifanya mema. Dini haiendi namna hiyo ndugu zangu. Hata akiwa Mkristo akitenda jema lazima tumsifu kwamba hapa Mkristo amefanya jambo la maana. Akifanya la hovyo tunamwambia tu. Ndio kazi yetu viongozi wa dini. Mimi niwashukuru sana. Msiache kusubscribe au kucomment au kushare. Mwanzo wa kipindi ndio mwisho wa kipindi. Niseme wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.